Panama, kituo cha muda kwa kila mhamiaji anayesafiri kutoka Amerika Kusini kwenda Marekani, kilifunga mipaka yake Machi 16 kama sehemu ya mkakati wa kitaifa unaolenga kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Hakuna mtu yeyote aliyeingia huko, na wahamiaji wapatao 2,000 kutoka Haiti na mataifa machache ya Afrika na Asia walikwama katika kambi kwenye msitu wa mipaka ya kaskazini na kusini mwa Panama. Dupelat Loret alikimbia Haiti baada ya tetemeko kubwa la ardhi nchini mwake mwaka 2010.
Di l yo te mennen m lopital lòt bò sa.
Mwambie walinipeleka hospitali, sijui jina lake. Walisema watanifanyia upasuaji, lakini hawakuwahi kufanya hivyo. Walisema hakuna nafasi ya operesheni hiyo, kwa sababu walikuwa na kesi nyingi za virusi vya korona na hivyo hakuna nafasi kwa ajili yangu. Sasa nahisi siwezi kusubiri tena.
Ni hadithi hiyo hiyo katika eneo jirani la Penitas, mahala ambako mwezi Agosti wahamiaji takriban 1,000 walishutumiwa na polisi kwa kuchoma moto mahema yaliyohifadhi vifaa vya madawa kwenye kambi nyingine. Wahamiaji wengi waliokwama huko Panama waliondoka Haiti baada ya tetemeko la ardhi la mwaka 2010 ambalo lilisababisha uharibifu mkubwa katika nchi. Walitumia miaka kadhaa kufanya kazi huko Brazil na Chile, wakiweka akiba ya fedha ili waendelee na safari upande wa kaskazini, na hawawezi kufikiria kurudi kwenye hali mbaya kuliko ilivyokuwa awali. Jean Edoli ni Mhaiti mwenye umri wa miaka 30. Yupo hapa na mkewe pamoja na watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na mwingine mwaka mmoja ambao walizaliwa Chile.
Arroz blanco todos los días. No.
Tunakula wali kila siku. Sijui kama hii ni dawa ya kunitibu mimi na virusi hivi vinavyoitwa korona. Sijui ni kwa nini tunakula wali pekee. Asubuhi tunakunywa kahawa. Huwezi kumpatia kahawa mtoto. Hawatulishi vizuri, tunalishwa kama mbwa.
Serikali ya Panama inasema inawapatia wahamiaji msaada wa kibinadamu. Imejenga kambi mpya ikishirikiana na kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa masuala ya wakimbizi.
El gobierno de Panamá le pide a ellos, hey,
Serikali ya Panama inawataka wawe watulivu. Tayari tumeifanya kazi kwa miezi 6, kilichobaki ni kidogo. Mwangaza unaweza kuonekana mwisho wa barabara. Ninarudia kusema hivi, tumewaomba wawe watulivu kwa sababu mpango unawahusu. Ikiwa kila kitu kitaenda sawa, unaweza kuanza wakati wowote pale kanuni za afya zinaporuhusiwa.
Mmiminiko wa wahamiaji kupitia msitu hatari na mnene wa Darien umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya mwongo mmoja. Hii ni mara ya kwanza kwa mamlaka kuizuia huduma ya dharura ya afya kimataifa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.